Mfanyakazi wa nyumbani huko Durban, Afrika ya Kusini amejikuta mashakani baada ya kudaiwa kuwasaidia wezi wawili kupora mali katika nyumba ya mwajiri wake huko Mariannhill Park. Mjakazi huyo mwenye umri wa miaka 33 alifungua kesi ya wizi na kuripoti kuwa alikuwa akianika nguo aliposikia kelele ndani ya nyumba. Alidai ya kwamba alimwona mwanaume akiwa amebeba television na kwamba mhalifu huyo mwingine alivunja lango kuu la kuingia ndani. Mfanyakazi huyo wa nyumba aliongeza kuwa majambazi hao walitoroka nyumbani kwa mwajiri wake kwa gari la rangi ya fedha. Walakini rekodi za CCTV kutoka nyumba za jirani zilipinga ushahidi wa mfanyakazi huyo kuhusu tukio hilo. Rekodi hizo zilionyesha mwanamke huyo akiwafungulia wahalifu hao mlango na wakaingia ndani. Mjakazi huyo alikamatwa na kushtakiwa baadaye. Mfanyakazi huyo alifika mahakamani Alhamisi tarehe 1 Juni kujibu mashtaka ya uongo wa kiapo alichokisema. Msemaji wa polisi wa KwaZulu Natal, Kanali Robert Netshiunda, alilaani tukio hilo akisema rasilimali na muda unaoelekezwa katika uchunguzi wa kesi za uongo ungeweza kuwekeza katika kutumika na kulinda wakazi wa jimbo hili. Wahalifu hao wawili bado wapo mafichoni huku polisi wakianzisha msako dhidi yao. Na hii ni NiaMedia kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari za burudani na michezo ni NiaMedia. Vile vile unaweza subscribe channel zetu kwa habari kamili, bila kusahau kucomment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.